Kwanza nachukua fursa hii kushukuru.
Weka flight mode, weka flight mode. Asante.
Asante sana Mr. Speaker. Nachukua hii fursa kurudishia Speaker shukurani kwa kunipea nafasi kuongea, na pia natuma rambirambi kwa Mama Ida Odinga, Oburu na watoto wa Raila Amolo Odinga na viongozi wa ODM wote Kenya mzima na dunia mzima. Mimi kama Nuru Okanga, baba amekuwa wa karibu na mimi sana, na baba Raila Amolo Odinga alinichukua kama kijana wake. Ningepiga simu saa yoyote baba angeshika na tuongee, na huyo ndo nilikuwa nimebaki na yeye, kwa sababu baba yangu mzazi ambaye amenizaa nilimpoteza 2001 na nikapata baba ambaye ananijali. Juzi tukiongea na baba akiwa India, akiniambia yeye ako sawa na anarudi Kenya, akaniambia nisijali. Nikamwambia baba, ninaposikia ukipumua mimi nasikianga mzuri, but saa hii tunaomboleza, tuweke siasa kando. Hatutawahi pata kiongozi kama Raila Amolo Odinga hii Kenya. Baba anaweka tofauti zake kando, anaunganisha Wakenya. Na mimi nataka nishukuru baba kwa kuleta demokrasi, kwa sababu mimi kukuwa Nuru Okanga ni kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Wakenya wote popote mlipo, masupporters wa Raila Odinga, tumuone baba vizuri, tusilete chaos, tusilete vita, tusilete mambo ingine. Tuomboleze baba kwa njia ya utaratibu, kwa sababu baba amekuwa na heshima yake. Tusiharibu matanga ya baba, tuomboleze baba kama president wa hii nchi na kama prime minister former wa hii nchi. Baba umetuacha kwa shimo, tunaomba Mungu ujaze hiyo pengo. Wewe ndio utajaza, mwanadamu hawezi jaza, kwa sababu ile majukumu baba alikuwa anafanya, wewe tu ndio unaweza leta baba mwingine na ajaze hiyo pengo. I rest my case. Thank you, Mr. Speaker.
Asanteni. Because of time, tuko na leo, tuko na kesho na tuko na Friday. So kesho tutakuwa hapa by saa 8. Kuanzia saa 8. Kila mtu atapata time yake ya kufanya nini? Ya kuongea. So Sam akimaliza tutaendelea. Sam akimaliza tutaendelea na watu wanne hivi. Watu wanne wataongea. Wataacha tu tumalize hii nini ya Sam.
Amolo Odinga, Winnie, Fidel na Mama Odinga na watu wa Bondo wote na Wajaluo wote. Ni wakati mgumu sisi kama jamii ya Wajaluo tumepoteza kiongozi, si kiongozi tu, ni kiongozi bora. Na mimi nataka niambie wale watu wana celebrate Raila amekufa, wacha nikuambie kitu moja. Unaweza celebrate Raila amekufa na hata wewe kesho gari kugonge pale kwa barabara ukufe. Una celebrate hapo uamke kesho asubuhi kama umekufa. Na mimi nataka nikuambie kitu moja. Mimi Raila Amolo Odinga, ingekuwa Raila Amolo Odinga singefika pale niko hapa. Raila Amolo Odinga ameleta demokrasi, tukaweka hii bunge hapa tukaongea, ndio mimi Kidero Jasuba nikajulikana siku ya leo. Unapata mjinga mwingine mwenye anakula mgoka imejaa kwa mdomo, anasema Raila amefanya mzuri kukufa. Mimi nataka nikuambie, kama Raila hajazikwa, celebrate, hata utazika baba yako, ama utazika mama yako, ama utazika mtoto wako. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo saa hii, ile harakati tuko hii, tunaomba tukue kitu moja, ni tuongee one language. Mtu mwingine aseme hii, mtu mwingine aseme hii. Wakati hii watu wengine wanataka kungojea Wajaluo watakuwa kitu moja ama wataenda huku waende huku. Na mimi nataka niwaambie, spirit ya Raila Amolo Odinga bado iko. Kama Raila amelala, hiyo spirit ndio itakuwa inatucontrol. Yeye ndiye atatuchagulia kiongozi mwenye atatuongoza.
Mimi nataka niambie, spirit ya Raila Amolo Odinga ikisema ni huyu, huyu atatuongoza. Kama itakataa, hata sisi tuache Raila atuongoze hata kama amekufa. Na mimi nataka niambie Wakenya, siku moja mtakuja kutamani Raila Amolo Odinga. Kwa sababu huyu Raila Amolo Odinga ndiye anafanya kitu kifanyika ambaye ndiye alikuwa anaongea. Wale wengine walikuwa wananyamaza. Mimi nataka niambie Raila, watu wote popote wako, mheshimu Raila na mkumbuke kitu ya Raila amefanya. Usikufikirie Raila amekufa sasa unafurahia. Hata mimi venye unaniona hapa, nilipoteza wazazi wangu, iliniuma sana. Raila ndio alikuwa amebaki kama mzazi wangu, sasa ameenda. Sasa sina wazazi. Sasa nimebaki kama mtoto wa yatima. Baba yetu ameenda, wewe inatuuma na mjui. Asanteni wa Kenya.
Kuanza kutuma risala za rambirambi kwa majamaa, marafiki na familia ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na pia nataka kutuma risala za rambirambi kwa wanachungwa wote kwa kumpoteza kiongozi wa chama kikubwa, chama cha kitaifa ODM. Mimi juzi hapa nilisema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga pia ni binadamu kama sisi na anaweza gonjeka, na Mungu ameweza kumchukua. Tunasema ya kwamba Mungu amlaze pahali pema peponi. Sina mambo mengi ya kusema, nataka tuomboleze kwa Kijaluo.
Hii simu inatoka.
Jowi, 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 adwa diyo to pod aluo, adwa diyo to pod aluo. Awurene, awurene, Jowi, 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 agombo na lego, ogombo na yaye, agombo yaye, agombo yaye, Jowi, Jowi, Sibur manganga, Tiwa manganga, owad goburu, owad goburu, owad gakinyi, adhi gi kwera teko. Asante sana.
To the family of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Mama Ida.
Mimi kwanza nasema pole kwa mama yetu Ida na familia yake. Mimi kama kijana kusimama hapa na kuanza siasa ni courtesy of His Excellency Right Honorable Raila Odinga. Na mimi hata kama watu na disagree, but wale watu wanasherekea kifo ya Raila Odinga, hawa watu tusipatane nao kwa barabara, tutawatandika, sababu hatuwezi. Hii nchi saa hivi vile iko hivi imebaki empty. Wale viongozi wale wako ni bure. Mwenye alikuwa ambaye ni kiongozi anajali matakwa ya nchi hii ni Raila Amolo Odinga. Hamwezi kupata kiongozi mwingine mwenye anaweza kuweka ambition yake chini. Mtu ameshinda election, ameibiwa na baada anasema Kenya ni kubwa kuliko mimi. Kuna kiongozi kama huyo? Kule Ivory Coast kuna kiongozi mwingine alikatalia kwa mamlaka, lakini Raila Odinga alichukua nchi akaona wananchi wasifariki. Alafu kuna kumbavu ana mangamanga hapa, ana mangamanga hapa akisema ati Raila amekufa, ati wanasherekea. Sherekea kwako tu kwa nyumba. Tukipatana na hata jirani yangu akisherekea kifo ya Raila, nitatafuta panga, nitararua huyo mtu kabisa. Hatuwezi kubali hata kidogo. Mimi huwa na disagree na Raila, lakini siwezi muombea mabaya. So sisi kama tunaendelea kumoni Raila Odinga, ni holiday wiki mzima. Tukipata huku na mangamanga huku ati kazi kazi, muhindi afunge biashara yake, hata biashara ya mende ifungwe. Huyu ndio kiongozi na huyu ndiye alikuwa rais. Huyo mwingine ni mende hako hapa. Na naambia hatuwezi kubali tena mtu kuchezea kifo ya Raila Odinga. Umbwa nyinyi.
Watu wana hiyo moja yako. Tunaona.
Kenya's been in trouble if we go to elections. Muhimu wa Afrika, ana ukabila Kenya, ana ufisadi Kenya, ana ubaguzi Kenya, ana uchochezi Kenya, patriotic man of this country.
Tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu, tunawaomba tuwe watulivu. Candle lighting, tuwe watulivu. Na msishangae tumeleta candle nyekundu kwa sababu ya heshima ambazo tunampa Bwana Raila Amolo Odinga. Tunawaomba songe.